Nimeshaenda kwa Diamond nikamwambia, ndugu yangu, mbona msanii wako ananishindilia? Unakuwa unataka kumtuma mtu aje ashindie tena wimbo wangu, na umeona kabisa nimeweka hela zangu nyingi kwenye huu wimbo. Umeona bana? Sasa Diamond Platnumz yeye anamtetea Zuchu, anamtetea msanii wake. Sasa mimi najikuta Ya kutoa wimbo gani?
Tarehe alitaja nani? Kutoa wimbo wako.
Huu mimi. Tumekaa na Diamond tumekubaliana tuachie.
Wewe. Okay.
Umeona bana? Sasa kama alikuwa anajua inakuja Lukuga nyuma yangu asingeniambia hivyo.
Zuchu mwenyewe umemcheki?
Nimempigia simu, nimemwambia Zuchu, ndugu yangu, haya unayoyafanya yatakurudia. Namwambia ukweli, mimi sipendi. Amenifanyia kitu kibaya sana. Nimeweka hela zangu nyingi, hela ambazo ningeweza kwenda kununua hata kiwanja sehemu Bagamoyo huko wapi, ningepata kiwanja square mita 1000. Nimeenda kuweka kwenye mziki, yeye anakuja ananipandikizia wimbo. Umeona, sio vizuri. Maana sio vizuri, na wote tuko sehemu moja, tunafanya kazi kwa pamoja, bosi wetu ni mmoja.
Okay.
Umeona bana? Ananiletea mambo yake ya machapati, mara masukari, manini, anakuja kunichanganyia mimi ameni yangu ije iteteleke. Angeniacha hata ningekaa pale namba moja kwenye trend, hata mwezi au wiki tatu, ingekuwa safi. Hakuja kunishindilia, sijafurahishwa kwa kweli.